السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, kwanza ninaihusia nafsi yangu kisha na kuhusieni nyote kumwogopa na kumcha Allah tabaraka wa taala. Na huo ndio wasia wa Allah kwa waja wake waliotangulia na kwetu sisi sote. Allah tabaraka wa taala anasema, ni vya Allah tabaraka wa taala mulkan wa istihqaqan, vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi. Kwa hakika tumewahusia waliokuwa kabla yenu katika wale waliopewa kitabu, na kadhalika tumewahusieni nyinyi ya kwamba muogopeni Allah, na kama watakufuru na kama mtakufuru, basi mfahamu ya kwamba ni vyake Allah vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na hakika yeye Allah ni mkwasi aliyejitosheleza, mwingi wa sifa. Ucha kumcha Allah na kutokumcha yeye, kumwogopa yeye na kutokumwogopa, kumtii yeye na kutokumtii, hakumzidishii kitu yeye wala hakumpunguzii kitu, kwa sababu yeye ni ghani alqaimu binafsihi, yeye ni mwenye kujitosheleza Mwenye kujitegemea subhanahu wa ta'ala, qayyumu samawati wal ard, la yaftaqiru ila shay'in, hategemei chochote, lakini sisi tunategemea kwake na wala hatuwezi kujitosha na yeye tarfata ainin, japokuwa kwa muda wa kupepesa jicho tu. Mwanadamu popote alipo na vyovyote awavyo, bado anamhitajia Allah tabaraka wa taala, na kumcha yeye na kumtii yeye kunakofanywa na mwanadamu hakumuongezei chochote Allah katika ufalme wake, na maasi ya mwanadamu hayampunguzii chochote Allah katika ufalme wake, bali yote tunayofanya ni kwa maslahi ya nafsi zetu au kuzidhuru nafsi zetu. Katika hutuba yetu ya leo tutazungumza kitu kimoja chepesi kukitamka, kitu kidogo lakini kina uzito mkubwa na thamani kubwa katika maisha ya mwanadamu. Tunaweza tukakitamka, tukakitamani, tukakikariri bila ya kutafakari undani wake na uzito wake. Kitu chenyewe ni alhidaya, mtu kupata taufiki ya Allah, kupata muongozo, akaongoka katika njia ya sawa, huda au hidaya, uongofu. Kwa hakika miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala amewaneemesha wanadamu Waislamu ahli sunna ni kuwapa hidaya, kuwapa mwongozo, wakaongoka wakawa wanaishi katika maisha ya haki kama anavyotaka Allah tabaraka wa taala, kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu akaishi kwenye maisha hayo, akapigania kuishi katika hali hiyo, akahakikisha anakufa katika hali hiyo. Kuishi katika hali hiyo na kuwa katika hali hiyo ni moja miongoni mwa neema kubwa za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kuikosa hidaya na kukosa uongofu wa Allah tabaraka wa taala, kinyume chake ni kuwa utaingia katika batil na utaingia katika dhalala. Na ukiingia katika dhalala, chochote utakachopewa katika maisha ya dunia na starehe zake kitakuwa ni bure tu, kwa sababu siku ya kiyama utakuwa ni katika wale waliokula hasara. Lakini ukipata hidaya, muongozo utokao kwa Allah tabaraka wa taala akakuwafikisha ukawa umesimama katika haki, chochote utakachokikosa katika maisha ya dunia basi huja kula hasara, wewe ni katika waliofaulu. Pamoja na kwamba mizani za watu wengi kwenye kupima mambo baina ya kufaulu na kutokufaulu, kufanikiwa na kutokufanikiwa, mafanikio yanapimwa kwa kutazama vitu vya kidunia, bali mafanikio hayatazamwi umeongoka na umesimama katika hidaya kwa kiasi gani. Lakini ukizisoma nusus min al-ayati wal ahadith wal athar min aqwali salaf rahmatullahi alayhim, utaona kwamba nususi hizo ziko kinyume kabisa na mawazo ya wengi katika wanadamu. Utaona kwamba ni kinyume kabisa na tunavyotafakari sisi wanadamu wengi wetu kuhusu mafanikio ni nini. Tukachukua vitu na thamani za mambo ya kidunia tukaona kwamba ndiyo kipimo cha kufaulu. Ukipata kitu fulani basi wewe umefaulu, Na kama hukupata bado hujafaulu katika maisha yako. Na ikawa watu wanatoa juhudi kubwa na nguvu nyingi, bali maisha yote kwa ajili ya kupata hivyo vinavyotafutwa katika ulimwengu. Lakini Allah anasema wama utitum min shay'in famata'u alhayati ad-dunya wa zinatuha wama 'inda Allahi khairun wa abqa afala ta'qilun afaman wa'adnahu wa'dan hasana fahuwa laqih kaman matta'nahu mata'a alhayati ad-dunya thumma huwa yawma alqiyamati min almuhdharin. Allah tabaraka wa taala anasema wama utitum min shay'in famata'u alhayati ad-dunya wa zinatuha, chochote mtakachopewa katika vitu, chochote mtakachopewa katika vitu vya kilimwengu, au chochote mtakachopewa katika vitu, basi hivyo ni starehe za dunia na mapambo yake tu. Wama utitum min shay'in, na chochote mlichopewa katika vitu, famata'u dunya wa zinatuha, ni mapambo tu, ni starehe ya dunia na mapambo yake. Wama inda Allahi, na kile kilichoko mbele ya Allah tabaraka wa taala, khairun wa abqa, ndicho kilichokuwa bora chenye thamani na ndicho kitu cha kusalia kitakachobaki. Afala taqilun, kwani nyinyi hamna akili, hamfahamu? Kisha Allah tabaraka wa taala anaendelea anasema afaman wa'adnahu wa'dan hasana fahuwa laqih, hivi yule tuliyemuahidi tukampa ahadi zilizo nzuri nzuri kutokana na yale aliyoyatenda, kisha akazipata ahadi zile zikatimia kwake. Kama matta'nahu mataa alhayati dunya, hivi anaweza kulingana sawa huyu ukamfananisha na yule tuliyemstarehesha kwa starehe za dunia? Thumma huwa yawma alqiyamati min almuhdharin, kisha yeye siku ya kiyama akawa ni katika waliohudhurishwa kwenye moto. Wataka kumfananisha mtu aliyepewa mambo ya kidunia, aliyefunguliwa bomba la maisha ya dunia na riziki yake ikawa pana, akatamataa katika dunia anavyotaka. Huyu aliyepewa haya wataka kumfananisha na yule ambaye ameishi katika maisha ya sawasawa, Allah akamwahidi mambo mazuri kisha akayapata mazuri hayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wataka kumfananisha huyu na huyo? Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akazungumza kwa taubihi na inkar, akasema afala taqilun, hivi hamna akili, hamfahamu, fahamu zenu ziko wapi? Maana mwanadamu Allah tabaraka wa taala amemfadhilisha kwa kumpa akili, akili ya kuweza kupambanua mambo, akatafakari yeye namna alivyokuwa mwanadamu na udhaifu na maisha mafupi aliyonayo katika dunia, na namna wenzake walivyomtangulia katika watu wake wa karibu, baba yake, mama yake, kaka zake, ndugu zake, babu na wengineo, ambao yeye anawajua katika familia yake na majirani zake na marafiki zake na ndugu zake, ambao hawapo tena ulimwenguni. Pengine walipata starehe ndogo tu za dunia, na wengine walihangaikia hawakupata, wakaondoka dunia hii, wakawa wengine minal muflisin, hawakubeba chochote katika mambo ya akhira. Bado wewe unaona kwamba hiyo hali ulionayo kutokuzinduka kurudi kwa Allah, waona kwamba ndiyo hali ya sawasawa? Au wamuona yule aliyefunguliwa katika dunia, waona ndio kapata sana, ukahurika katika hilo. Allah tabaraka wa taala ndio akasema afala taqilun, hivi hamfahamu? Mnapima vipi mambo? Mambo mnayatazama kwa mtazamo gani? Hivi unadhani akhira watu watafaulu kwa mali zao? Watu watafaulu kwa vyeo vyao? Watafaulu kwa nasaba zao na ukubwa wao na jamaa zao? La, hawatafaulu kwa hayo, bali ni ile hidaya ambayo Allah tabaraka wa taala amemtunuku mwanadamu. Nasalullah alafia wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. معشر المسلمين، maisha haya ya dunia tunayoishi vyovyote yawavyo bado ni starehe ndogo sana, bado ni kitu kidogo sana ukilinganisha na safari ndefu tunayoelekea. Mbele yetu kuna mambo mazito. Kama hatutatanabahi na kama hatutatanabahishana, tukakumbushana, tukarekebishana, kuna hasara, kuna hatari kubwa ya kuwa wengi katika sisi tukawa katika kipindi cha majuto baada ya kuondoka hapa duniani. Wa na'udhu billahi min dhalik. Tuomba Allah tabaraka wa taala atukinge na hilo. Mughafala, kughafilika na maisha haya kumekuwa ni kwingi sana, mpaka tukasahau lile ambalo tumeumbiwa kwa ajili yake. Nyoyo zetu zikawa zina ususuwavu, zikawa ngumu kiasi ambacho mauidha na ayat zinazosomwa juu yetu hazina athari yoyote katika maisha yetu. Tunaona kwamba maisha ndio hivi hivi, na tukishafaulu katika mambo fulani na mambo fulani, basi na akhira ndio hivi hivi pia, kutakuwa labda pengine na ujanja ujanja hivi na vitu fulani na vitu fulani, basi sahli. Siamini kwamba muumini wa kweli ana itikadi hii au ana imani hivyo, lakini watu wengi tunaponzwa na tamaa, tunajipa amani, yani tunajipa matumaini katika mahali ambapo hakuna matumaini. Watu wengi tunaghafilika katika mambo ambayo hatukustahiki sisi kughafilika nayo, lakini ni ishara tu ya kwamba kuna udhaifu mkubwa sana wa kiimani. Hidaya ya Allah tabaraka wa taala haijagusa kwa ukamilifu katika nyoyo zetu. Allah tabaraka wa taala katika kulipa umuhimu jambo la hidaya na mtu kuruzukiwa uongofu, ikawa anaishi katika nur na anaishi katika Uislamu wasafi, ni jambo limepewa kipaumbele. Allah amelipa nafasi kubwa mpaka kufikia kwamba Muislamu kila katika swala yake anatakiwa amuombe Allah tabaraka wa taala ampe hidaya. Ikawekwa Suratul Fatiha, sura ambayo imekusanya maana yote ya Qur'an. Na katika maombi ambayo mwanadamu humuomba Mola wake, lau kama yaqil, lau ingekuwa mwanadamu anatafakari na anafahamu na akaitumia akili aliyopewa, ataona anaomba kitu kizito kabisa ndani ya sala. Anaomba lakini akiwa yeye hayuko wala hayuko makini kwa kile anachokiomba. Nayo ni hidaya, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Watu hulia na wakalalama, wakamlilia Allah tabaraka wa taala awaongoze katika njia iliyonyooka. Wengine wamesimama katika swala hawapo, yupo amesimama kiwiliwili, roho yake haiko katika kuomba hidaya, roho yake iko sokoni, roho yake iko madukani, roho yake inauza, roho yake inanunua, roho yake inafikiria vitu vingine katika maisha ya dunia. Watu wanasimama wanaomba ihdina sirata almustaqim, yeye hayuko. Tamaki wala dhalina, amin, hajui kimesemwa kitu gani.
Hidaya Allah tabaraka wa taala ametuwekea tuiombe takriban mara 17 kwa lazima kila siku katika swala zetu. Na katika alama ya za hidaya, hebu zisome baadhi ya aya katika suratu Zumar. Allah tabaraka wa taala anasema, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyat qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaba mutashabihan mathani تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Allah anasema katika aya hizi mbili, hivi yule ambaye Allah tabaraka wa taala, yule ambaye Allah amekikunjua kifua chake kikaukubali Uislamu, ikawa anaishi katika nuru ya Allah tabaraka wa taala, nuru itokayo kwa Mola wake, huyu anaweza kulingana sawa na mtu anaishi katika dhulumati, mtu ambaye ni msusuavu wa moyo? Allah anasema fawailun lilqasiyat qulubuhum min dhikrillah, ole wao, ole wao wale ambao zimekuwa ngumu nyoyo zao kwa sababu ya dhikri ya Allah tabaraka wa taala. Wanaposomewa dhikri ya Allah, wanapotajwa Allah, nyoyo zao hazitikisiki, bado ni ngumu, zimejifunga, haziko tayari kufunguka katika kupokea mafunzo. Ole wao watu hao, kwa sababu hao wako katika upotevu wa wazi kabisa, wako katika hidaya. Kwa nini taalili inaendelea? Kwa sababu Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaba, Allah ameteremsha maneno mazuri kabisa ambacho ni kitabu, mutashabihan, aya zake ni zenye kufanana, mathani, zenye kukaririka, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, zinasisimka kwa kitabu hicho nyoyo za wale wanaomuogopa Mola wao. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum min dhikrillah, kisha nyoyo zao, ngozi zao na nyoyo zao zinalainika, ngozi zao zinasisimka na mioyo yao inalainika kwa sababu ya kutajwa Allah tabaraka wa taala. Allah asema dhalika hudallahi, huo ndio mwongozo wa Allah tabaraka wa taala. Yani chukua kipimo kifupi, umesimama ndani ya sala, unaswali peke yako au unaswali jamaa, imamu wako amepita mbele anaswalisha, yaqra'u ayat min kitabillah, anazisoma aya katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kipimo kiko hapo. Wewe wajisikiaje? Unasikia usisimfu katika ngozi yako? Wasikia moyo wako kulainika? Au ndio basi uko mtaani sasa wewe wauza na kununua, umeshughulishwa na dunia yako, hujui kinachoendelea katika swala, hatimaye Allahu akbar naye warukuu, samia Allahu liman hamida wainuka. Au ni katika wale ambao aya zikisomwa moyo unasisimka na kuzidi imani, kwa sababu Allah ndivyo anavyosema, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaba mutashabihan mathani takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah. Allah ameteremsha kitabu, ameteremsha maneno mazuri kabisa ambacho ni kitabu, kitabu ambacho aya zake zinafanana, aya zake zinakaririka. Aya hizi unapozisoma kitabu hiki utakuta ngozi za wale wenye kumwogopa Mola wao zinasisimka, kisha ngozi zao zinalainika na nyoyo zao zinalainika kwa sababu ya dhikri ya Allah tabaraka wa taala. Huo ndio muongozo wa Allah anayemuongoza anayemtaka, na yule ambaye Allah atampoteza hakuna wa kumuongoza. Kwa hiyo kipimo unacho wewe mwenyewe, pengine ukatembea mfukoni na kipimo chako ukajipima sukari, sukari yangu nzuri mbaya, ukienda ukapima pressure, Iko sawa au hapana? Sio? Sasa uwe na kipimo cha kupima imani yako na hidaya yako. Simama katika swala, fungua kitabu cha Allah, soma, unajihisi vipi wewe? Basi hicho utakachokuwa umejihisi ndiyo maradhi yako au uzima wako. Kwa hakika watu wengi ni wagonjwa, wengi tu wagonjwa, twaumwa, lakini hatujijui. Hidaya iko mbali na sisi, tumeshughulishwa na maisha yetu ya dunia, humumu zetu na ghumumu zetu, kwa maana kwamba huzuni zetu, wasiwasi wetu ni katika maisha yetu. Nitafanikiwa? Hili ninalolifanya ni sawa? Maisha yangu yatakuwaje? Na kingine kibaya zaidi, mtu angalia watu watasemaje, watasema nimefaulu au nimefilisika. Ukisikia hata siku hizi kateleza kidogo, roho ya umma ya kuuma kweli kweli, utaki uteremke katika kile kiwango ulichokuweko, wataka siku zote uwe juu. Fikra na mawazo yamejengeka hapo. Waumwa wewe kwa sababu hiyo, wapata uzima kwa sababu hiyo, wafurahi kwa sababu hiyo, wahuzunika kwa sababu hiyo. Umeweka kipimo chako, umekuwa ni abdu dinar wa abdu dirham. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema taisa abdu dinar wa taisa abdu dirham. Ameangamia mwenye kuabudu dinari, ameangamia mwenye kuabudu dirham, amekula hasara huyu. Sasa hii ndiyo hali ya Uislamu katika ulimwengu kwa kiwango cha juu mno. Tunajipima vipi sisi katika maisha yetu? Inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujja wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala mwanzoni mwa kwenye kitabu chake Riyadhu Salihin amenukuu maneno haya akasema, walaqad ahsana alqa'il, kwa hakika amefanya vizuri sana msemaji aliyesema inna lillahi ibadan futana, kwa hakika Allah anawaja waliowerevu sana. Katika hivi viumbe vya Allah kuna watu ni waerevu, wajanja, wenye akili katika hivi viumbe vya Allah. Taraku dunya, wameipuuza dunia, wakhafu alfitana, wakaogopea fitna za dunia, nadharu fiha, wameitazama dunia, falamma alimu, walipojua wakagundua, annaha laysat lilhayyi watana, kwamba si mahali pa kuishi milele mtu aliye hai. Jaaluha lujja, wakaifanya dunia kuwa ni kama kijimkondo cha mto. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, na amali njema wakafanya kuwa ndio majahazi ya kuwavusha. Kwa hiyo wakahesabu dunia ni mpito, chochote kinachoingia kwenye mikono yao katika maarifa, nguvu, mali, madaraka na kila kitu hukitumia kwa maslahi ya akhira. Wakikaa wakipanga mahesabu yao, wanapiga mahesabu ya akhira. Vipi nitafanikiwa mimi kwa nguvu zangu nilizonazo? Nitafanikiwa vipi akhira kwa hii akili nilionayo, kwa maarifa nilionayo, kwa mali niliyopewa, kwa watoto nilionao? Nitafaulu vipi akhira, bila kujali dunia yake amepata au amekosa. Hawa ni watu wenye akili nyingi sana, na sisi tuna mifano mizuri kwa wale waliotutangulia ambayo nyinyi mwaifahamu. Watu waliishi hivyo na wakafaulu, na Allah akawatangazia kupata radhi zake subhanahu wa ta'ala. Tuko kidunia zaidi ndugu zangu, tunaishi kidunia zaidi kuliko kiakhira. Angalia maisha yako wewe, jihesabu, kwa sababu hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjafikia wakati wa kuhesabiwa. Twakaa kwa kila usiku twafunga mahesabu, tukajua hesabu zimekwendaje. Je, twakaa kila usiku japokuwa kwa wiki mara moja kufunga hesabu za amali zetu? Kitu gani wewe umejifunza katika dini yako? Mahali gani pamepwaya katika dini yako? Lau kwamba malakul mauti aja leo kwako wewe sasa hivi, una chochote? Utasemaje? Upewe muda au kuna amali unaitarajia kwa Allah tabaraka wa taala kwamba hiyo itakusalimisha mbele yake? Na mauti tunatembea nayo, mauti yako katika nguo zetu, yametudanda sisi, hayatuachi. Muda ukifika unaondoka duniani, haijalishi wewe ni mdogo au mkubwa. Kule makaburini haikuandikwa makaburi hayakuandikwa kwamba eneo hili lilikibari fakat, kwa makaburi ya wazee peke yake.
Hakuna makaburi kwamba haya ni wazee peke yake. Mauti ni chakula cha wote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutafute dunia yetu, lakini liwe lengo ni akhira. Na ukiishi katika hali hii, utaona ile thamara ya mali yako na faida ya ile mali aliyokupa wewe Allah, faida ya umri wako. Usije ukasema kwamba maneno haya waambiwa walionacho. Hata wewe usiyekuwa nacho kuna hisabu, utakwenda kuulizwa kwa nguvu ulizopewa. Na neema za Allah kwetu sisi ni nyingi. Wama bikum min ni'matin famin Allah wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, kwa sababu neema za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni nyingi mno. Kwa hiyo jitazame wewe na hali yako ulionayo na nafasi ulionayo na neema za Allah zilizoko juu yake. Watumikia neema hiyo kwa ajili ya Uislamu, au tamaa ya kidunia ndio inakuongoza bila ya kujali? Mtu akafikia kuacha kuswali, akafikia kuacha, akaacha mambo ya khairat, akakimbia kabisa katika mambo ya khairat, hapati wasaa wa kusoma kitabu cha Allah, hapati tafakuri katika dini kwa sababu ya dunia. Ukimuuliza, shehe, tumeshughulishwa sana. Kwa hiyo swala pia zinaposwaliwa zinaswaliwa kiuvivu, asinzia kwenye swala, nini? Amechoka katika shughuli fulani. Tumeumbwa kwa ajili ya akhira. Sasa tusije tukaipoteza fursa ya uhai wetu, baadaye tukaenda kujuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizi ni nasaha kwangu na ni nasaha kwenu ndugu zangu. Mughafala ni mkubwa, dunia ina hadaa na maisha ni mafupi sana. Kwa wale ambao Allah tabaraka wa taala aliwapa mughafala, basi wakumbuke kwamba kuna tauba. Allah anasamehe madhambi yote. Ikiwa kuna fajwa fulani na mambo fulani yamekupitikia, pana uwazi katika khair, maadamu pumzi unayo, una nafasi ya kurekebisha, ukarudi katika mstari wa haki, ukasimama katika hidaya, na umuombe sana Allah hidaya. Duniani tumuomba Allah hidaya, na akhira watu watamshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya hidaya kwa kuingizwa peponi. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema, wanazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anharu. Kisha Allah anasema, waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad jaat rusulu rabbina bilhaq wanudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum ta'malun. Anasema Allah, tutanyofoa yale yaliyomo katika vifua vyao katika chuki, kwa sababu Waislamu wanaweza wakawa Muislamu na Muislamu mwenzake wamekorofishana katika jambo fulani, wamekosana kwenye jambo fulani. Sasa wakati wa kuingizwa peponi, Allah atafanya nazi, atanyofoa zile chuki zao zote, watazisahau, wataingia katika pepo wakiwa wasafi, ndugu kabisa, inawapitikia chini yao mito. Na wao wanapoingia peponi wanasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumuhimidi Allah, sifa njema zote ni za Allah kwa kutuongoza juu ya hili, an hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na hatukuwa sisi ni wenye kuongoka kama lau asingelituongoza Allah tabaraka wa taala. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaq, kwa hakika wametujia sisi wajumbe wa Mola wetu kwa haki. Tumejiwa sisi na wajumbe na ayati zinasomwa juu yetu. Wanudu, Allah asema wataitwa, watalinganiwa, antilkumul janna, hiyo ndiyo pepo, uristumuha bima kuntum ta'malun, mmerithishwa, mmepewa pepo hiyo kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyatenda. Kwa hiyo wale waumini wa kweli wanaishi katika hidaya, wanamuomba Allah hidaya, na hata wanapoingia katika janna watamuhimidi Allah juu ya hidaya, juu ya uongofu. Kwa hiyo hidaya ya Allah ni kitu kikubwa sana. Ndio maana katika surati mwanzoni mwa surati al-Baqara Allah anasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitabu ni hidaya vile vile na ni huda kwa wacha Mungu. Kisha akawataja sifa za wacha Mungu wenye kumuogopa Allah ambao wanaishi katika mafunzo yake. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala katika kuhitimisha aya 5 akiwazungumzia waumini akasema ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hao ndio wale ambao katika huda, muongozo utokao kwa Mola wao, na hao ndio waliofaulu. Kwa hiyo ukitaka kufaulu Simama katika hidaya na kumuomba Allah tabaraka wa taala kiukweli, kama vile unavyomuomba mali, kama vile unavyomuomba afya njema, na zaidi ya hapo muombe Allah hidaya akuwafikishe katika hilo. Onyesha juhudi za kuitafuta haki na hidaya, usijifanye uko bize sana, wewe huwahi, huna wakati, jambo la dini hutaki kusikia, lakini mambo yote ya kidunia hayakupiti. Hapo uidanganya nafsi yako utakuwa, lakini fanya juhudi na Allah tabaraka wa taala almuwaffiq. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ihdi qulubana, Allahumma ihdi qulubana, Allahumma ihdi qulubana ya rabbal alamin, wasaddid alsinatana waslul sakhimata qulubina. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصرنا وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرنا على عدونا، على عدوك وعدوهم. اللهم انصرنا على عدوك وعدوهم. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فاشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فاشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.